Nifike hapa nikuita hapa wewe kijana, nikubariki, nikupake mafuta, niseme uinuliwe. Baraka zangu haziwezi kulinganishwa na baraka za mama yako na baba yako. Hello? Yeah, msidanganywe. Hata nifanye nini? Ni yeye anaweza kubariki kwa kweli, nimepewa huyo upako, lakini baraka za kwanza ni mama yako na baba yako. Patikana kwanza kwa sisi vijana, napatikana ndani ya wazazi. Tunafikiri tuko wajabu. Hapana. Kila mzazi kama mjue nyinyi vijana, kila baba, hata kwa baba wachungaji wako hapo wataniambia kama si kweli ninavyosema. Kila mzazi huwa anapenda maendeleo ya mtoto wake iwe juu kushinda hata ya kwake. Mtu mmoja akizaa watoto wake, maadui ndio wanajaa na wanataka waishi wasiishi. Anayetaka. Wakati mingi Mungu anachagua hata mdogo na hata mkubwa kwanza. Nakupa mfano, nyumbani kwetu walikuwa wa kwanza kubarikiwa ni mdogo wangu, si mimi. Lakini leo nina baraka, leo ana baraka. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wamama, angalia unatembea na nani? Wengine wanasema, na kiroho kibaya anacho ndani hatajua. Wengine wanaotusumbua hawako mbali na sisi, ni watu wa karibu sana. Lakini nakuomba tutoe macho ya mwili, tuwe na macho ya roho, nyota zetu zipate kuwaka. Ndio. Angalia rafiki yako. Neno la Mungu lina aliturekomande tukue warafiki wa watu wote. Ni vitu viwili tofauti. Nimewachanganya eh? Mnanielewa vizuri eh? Mwenye anapenda usimiki na usionekane. Kwa hiyo rafiki yako ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Penda watu wote, lakini kuwa rafiki ya mtu unayeendana naye katika malengo mamoja, ipate kuwaka. Tusome neno la Mungu. Karibu msomaji.